Majina anaitwa David Richard Mussolini, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanganyika. Kuna umuhimu na fursa kubwa sana kwenye kwenda kuchagua. Fursa ya kwanza kwenda kuchagua, unapata kiongozi ambaye unamtaka wewe kwa dhati ya moyo wako. Lakini namba ya pili, unaenda kupata kiongozi ambaye ataenda kukuwekea maendeleo wewe, yale ambayo unayaona katika mtazamo na jamii yako kiujumla. Lakini jambo la tatu, tutaenda kuepusha migogoro isiyokuwa ya kilazima, kwa sababu usipoenda kuchagua, na tumepata takwimu nyingi, wale wengi wasioenda kupiga kura ndo wale watu wa kwanza wa kwenda kulalamika viongozi waliopo madarakani sio sahihi na wala hawakuchaguliwa na wananchi. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu, twendeni tukatumie nafasi hii siku ya tarehe 27, twende tukachague viongozi walio bora kwenye maeneo yetu. Asante. Kwanza, ukikula na maendeleo ni vitu ambavyo huwezi ukavitofautisha. Kwa sababu moja, unapoenda kuchagua kiongozi umeenda kuweka dhana na mtazamo wako kuwa kiongozi unayekwenda kumchagua ni anaenda kukuletea maendeleo ya eneo lako husika. Kwa sababu unapoenda kumchagua kiongozi wa kisiasa na anaenda kuwatumikia, kwa mfano tunaenda kuchagua waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge ndio watu ambao wanaweza kutuletea maendeleo kwenye maeneo yetu. Wanaweza kutujengea zahanati, lakini hao wabunge ndio wanaenda kutunga sheria bungeni ambazo zitakuja kusimamia shughuli zote huku uraiani kwetu. Lakini sambamba na hivyo, tunapoenda kuchagua wenye viti wa serikali za vijiji na vitongoji, moja, tunapata nafasi, wale wenye viti wa vijiji ndio watu ambao wanaweza kukuandikia barua wewe ya utambulisho. Hivyo usipofanya hivyo, utakosa fursa nyingi na nafasi nyingi za maendeleo kwenye jamii yetu.